Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kisa cha pale hospitali ya kujifungulia kina mama ya Pumwani, baadhi ya wale wahudumu wakisema kwamba sisi tulipimwa Jumatatu na kufikia Ijumaa matokeo yetu bado hatujayapata. Kwa hivyo ukisikia in the last 24 hours waziri akitangaza pale, haimaanishi kwamba ni watu ambao wamepimwa katika muda huo wa saa 24 zilizopita. Yamaanisha kwamba huenda ni ile backlog ambayo wanaishughulikia pia, ambayo takwimu zake zinatolewa kila siku.
Kwa hiyo ina maana kwamba hivi tunavyozungumza hatuna idadi kamili ama hatuko katika nafasi nzuri ya kujua wagonjwa wa Corona ni wangapi hapa nchini.
Kweli, kwa sababu hatujaweza kuimarisha mfumo wetu wa kupima watu barabara. Hatuna ule uwezo wa kuweza kufikia sehemu nyingi zaidi hapa nchini Kenya. Tulisimamisha ile targeted testing ambayo tulikuwa tunaiona katika mitaa mbalimbali, kwa mfano Kawangware, wakafika Old Town, wakafika kule Eastlands na sehemu nyingine. Idadi ambayo inatangazwa hii sasa hivi ni kutokana na ile contact tracing.
Na wakati huo huo, kabla ya kumpisha Gachuri, ni kwamba serikali bado pia haijafanikiwa kufikia ile target yake. Maanake serikali ilikuwa imesema kufikia mwezi jana itakuwa at least imeweza kuwa test watu kama 250,000.
Kweli.
Lakini tayari tupo katikati ya mwezi wa 7, ina maana siku zingine 15 baadaye hata ile idadi ya watu 250,000 hatujafikia.
Waziri aliulizwa hilo majuzi na akasema kwamba hili latokana na changamoto ya kupata vile vifaa vyenyewe. Tumekuwa na changamoto kidogo. Unapata kwamba vifaa hivi vyashindaniwa na mataifa yote kote duniani. Vifaa vile ambavyo vyatumika katika kupima watu, unapata kwamba viagizwa na Kenya, lakini Uganda inataka, Sudan inataka, Nigeria inataka, mataifa mengine hata yaliyoendelea kama Marekani yanavikimbilia. Kwa hivyo mataifa ambayo yanatengeneza vifaa hivi, oda yake ama kiwango cha utengenezaji wa vifaa hivi vya kupima ni cha chini ikilinganishwa na mahitaji yake.
Lincoln, katika uzi huo huo, kumbuka kuna magonjwa ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo kabla ya Corona. Kulikuwa na saratani, kulikuwa na kisukari, kulikuwa na homa ya mapafu, kulikuwa na malaria, kulikuwa na magonjwa mengi tu ambayo yalikuwa pale. Na tunaambiwa siku zote kwamba wale watu ambao walikuwa na magonjwa ya aina hii, wanaziita pre-existing conditions, ndio walio katika hatari kubwa zaidi ya kuangamizwa na janga la Corona, sivyo? Kwa hivyo ukiwa na mgonjwa pale nyumbani, ima awe mzee ama ana magonjwa kama haya na ameanza kuonyesha dalili kama hizo, na inakuwa vigumu kwako kupata nafasi ya kufanyiwa testing, basi ni kumaanisha hata kuna watu wengi ambao wanafariki ambao labda wana Corona lakini hatujui, sivyo? Kwa sababu mtu amekufa pale, lakini kwa sababu familia inajua, huyu ndugu yetu alikuwa na cancer, huyu ndugu yetu alikuwa na diabetes, huyu ndugu yetu amekuwa na pressure. Kwa hivyo pia kuna watu wengi ambao wamekufa, lakini assumption inafanywa kwamba huyu mtu amekufa kwa sababu ya ule ugonjwa ambao alikuwa nao kabla ya Corona, ilhali labda ameambukizwa Corona. Ordinarily zile hospitali ambazo nimeenda sitazitaja, kwa kawaida huwa zina watu wengi. Kwanza especially pale kwa casualty, by the time wale wagonjwa wakuja na kutoka, by the time kushughulikiwa kuna foleni pale. Na kinaya ni kwamba kuna magonjwa ambayo yalikuwa kabla ya Corona, na hayo magonjwa ndio yalikuwa yanatibiwa katika hizi hospitali zetu. Does it mean watu walipona? Does it mean watu wanaogopa kwenda hospitalini? Na sasa the first trigger ni kwamba watu watatu kati ya 12 ambao wameripotiwa kufa katika saa 24 zilizopita kufikia jana at least wamekufa nyumbani.
Surely, si hapo ni Wakenya wenyewe kujiachilia.
Wakenya wenyewe abiria na pia wahudumu wa magari haya.
Wakati Francis anasema kwamba yule mtu anasema kwamba maaskari huanza kuja saa 4. Hivyo ni vibaya kwa sababu wewe funga, askari pia amekupatia muda kidogo tu kwamba anajua utafuata masharti. Kwa hiyo si kwamba eti anakuja kukupiga na kiboko huwa umefunga. Anatarajia wewe utakuwa ulifunga kulingana na wakati ufaao. Yeye anaangalia tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinasonga. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni utepetevu wa Wakenya.
Na ukaidi.
Period. Huo ni ukaidi na utepetevu wa Wakenya wenyewe.